Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika mwezi huu huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua kuwa ndo mwezi pekee waja wake wamefaradhishia, amewalazimishia kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bali ni wajibu, bali ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Anasema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bunia alislam ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya nguzo kuu tano, daaimul islami alkhamsati, zile nguzo, ile mihimili mitano ya Uislamu. Mmoja miongoni mwa mihimili hiyo siyam Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, nyumati zilizopita kabla yetu sisi, nyumati za kheri, nao vile vile walifaradhishiwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kama Qur'an inavyotuthibitishia habari hii iliyosema, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa, walivyolazimishiwa kufunga waliopita kabla yetu, la'allakum tattaqun. Na hii ili tupate kuingia katika gurupu la wale watu wa kheri, watu wa Mungu ambao kwamba hakuna waliofanikiwa, hakuna waliofuzu isipokuwa hao watu wa kheri ya Rabbal alamin. Watukufu katika Uislamu, tupo katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini ndani yake kuna zalika ibada chungu mzima za kheri. Ibada gani nyingine ustadhi inapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Tuifanye haraka haraka. Ad-dua, dua, dua, kuomba dua, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Isikilize habari ya kipenzi changu na kipenzi chako Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kuwa thalathatun la turaddu da'wahum, watu aina tatu dua zao basi tena zinakubalika moja kwa moja. Ya Rabb, sikutajii wote watatu, nitakutajia mmoja tu, wawili kawatafute katika vitabu. Kwa nini uwe mvivu? Katafute inshallah. Mmoja yupi? Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa asaimu hina yuftiru, aliyefunga wakati ule anaftari. Wakati wewe unaftari, wakati wewe unakula futari, wakati wewe unafungua kinywa, wakati upo katika futari, basi huo ndo wakati ambao kwamba dua yako ukiomba hairejeshwi, inakubalika. Umepata wapi habari hii? Mbona una uhakika kiasi hicho? Amesema mbora wetu wa daraja kuwa mtu huyo dua yake hairejeshwi. Al-asaimu hina yuftiru. Watukufu katika Uislamu, ibada hii tukufu, ibada ya dua, ibada ambayo kwamba ni ibada kubwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaizungumza ibada hii ya dua kusema kuwa ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, dua ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tukifungua Quran, tukipekura Quran, tukisoma Quran, tunamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vipi? Waqala rabbukum, na anasema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni mie. Tumuombe yeye subhana, astajib lakum, nitakukubalieni dua zenu. Tumuombe yeye pekee yake, tumuombe yeye subhana wa ta'ala. Tutumie fursa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tutumie fursa ya mwezi huu mtukufu ambao kwamba Qur'an imeteremka ndani yake kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hususan wakati ule tupo katika maida, tupo katika busati, tupo katika meza, tupo katika kikao cha kuftari au cha kufutarishwa. Tuombe dua ima kwa dhahiri ima kwa siri, asa Allah subhanahu wa ta'ala akazitakabalia dua zetu tukapata kheri ya duniani na akhirani. Ya Rab, tujalie ndimi zetu na midomo yetu wakati ule tunakuomba wewe dua zako ya Rabbal alamin, utakabalie tunayotaka ya duniani na akhirani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.